You look at that impeachment, a record of 281 members against 44. That is a very serious decision across Kenya. The impeachment of Gachagua is a lesson for many other leaders that will come after Gachagua, that when you are given a position of responsibility, respect all Kenyans.
I feel like Kenyans have been taken for granted. Why did we waste a lot of money and time to call people for public participation? In fact, I'm telling Kenyans, hawa waheshimiwa hawa mulichagua ni kama wamewabeba kwa urahisi sana.
Mtazamaji, katika habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na jioni ya leo, mtazamaji wangu, wabunge 281 wamekubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment dhidi ya yale mashtaka 11 ambayo yalikuwa yanamkumba, mashtaka ambayo yamewashinikiza wabunge 281 waweze kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, ni wabunge tu 44 ambao wameweza kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua, wakisema kwamba hii impeachment ya Rigathi Gachagua imechochewa na tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Lakini tayari, mtazamaji wangu, maji yashamwagika na yakimwagika hayazoleki. Rigathi Gachagua amefanyiwa impeachment na sasa bunge la Seneti ndio litakuwa linatatua hatima ya uongozi wa Rigathi Gachagua ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa hivi, mtazamaji wangu, pale kwenye bunge la kitaifa wabunge wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, wengi wakisema kwamba imechochewa na sababu za kisiasa ama tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, ni mmoja ya viongozi ambao wamepinga impeachment ya Rigathi Gachagua, lakini idadi ya wabunge ambao wamepinga impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa ni kidogo ukilinganisha na wale wabunge 281 ambao wameweza kukubali ili Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama baadhi ya maoni kutoka ya wabunge baada tu ya kumaliza ile impeachment pale kwenye bunge la kitaifa.
I feel like Kenyans have been taken for granted. Why did we waste a lot of money and time to call people for public participation? I thought the speaker would announce how many people voted no or yes during public participation in Githunguri, in Kiambaa, in Kabete. That was not used. So why were we wasting time and money? In fact, I'm telling Kenyans, hawa waheshimiwa hawa mulichagua ni kama wamewabeba kwa urahisi sana. Yaani wanawatumia kutumia pesa ya public participation, wanawafanyisha kazi nyingi ya public participation, lakini hayo makaratasi haitumiwi hata kufanya majibizano ama kufanya mjadala katika bunge la taifa. So today was a waste of time. It was a political process. To me, and I said it in parliament, it looked like we are mob justing Gachagua. We, even during when he came to speak to us, people were making noise and the speaker was comfortable with that. He never even called out the members to keep quiet. He just ignored. People were making noise. They were not listening to him. They were moving up and down. And the speakers looked like he was not interested anyway. So this parliament has let us down. I feel very embarrassed to be a member of parliament in Kenya. If this is how we do some of these serious proceedings and some of these processes, I feel very disappointed. But I want to tell Kenyans something. Kenyans, please listen to what Gachagua has said. Gachagua has said he's being hounded out of office for speaking against demolitions, for speaking about extrajudicial killings, for speaking about mishandling of riots, for speaking about Adani, for speaking about many other ills of this government. Gachagua should be celebrated by Kenyans because what he has said as a top senior most government official is something that Kenyans should think and look at and consider revisitation, because Gachagua has said it, and that is what we are waiting for. So we celebrate Gachagua. He may go down politically, but in the eyes of Kenyans, he has done Kenyans justice. Gachagua will forever be remembered in this country.
Thank you, ma'am. If you look at that impeachment, a record of 281 members against 44.
That is a very serious decision across Kenya. The impeachment of Gachagua is a lesson for many other leaders that will come after Gachagua, that when you are given a position of responsibility, respect all Kenyans. Mimi mwenyewe kama mbunge ya Baringo North, wakati nilikuwa na shida ya insecurity, Gachagua nilienda, Rais Ruto alikuwa nje, nikaenda kwa ofisi yake hapa, nikajaribu kueleza tuongee juu ya maneno ya huko, yeye akaniwacha, nikakaa 3 hours, akapata wenzake ya Mount Kenya peke yake. Na hii impeachment sio ya Wakikuyu. We are not impeaching the people of Mount Kenya. We only impeach one person whose responsibility has absconded and actually in his own actions violated all other manner of sections of the constitution. So the people of Mount Kenya, we appreciate them for voting for William Ruto. This impeachment is not an impeachment of a community. It is an impeachment of an individual that was given a responsibility in Kenya. Yes.
Thank you so much. This is Wamaua, Member of Parliament, Maragua constituency. I was here to defend Rigathi Gachagua, who is our topmost leader in Mount Kenya region. But I want to say whatever has happened, even the vote that was taken was totally political. The numbers that were in parliament were overwhelming. Never have we ever seen such kind of turn up, apart from when we are being sworn in. And therefore, this was clear indication that there was political mobilization just to come and castigate. And you can see light from morning, Rigathi Gachagua was being condemned even before he is heard. And the same process was hardly done during the public participation. But I want to say, we watched the impeachment for the fake fertilizer, how it was carried out. You remember at long last the head of the government came in just because there were interested people in government who were in the scandal of the fake fertilizer. And you can see all what means something to our people, like the Adani deal, like the health issues that there are, the education, and all this, including the cost.
Na mtazamaji, hata baada ya Rigathi Gachagua kufika kwenye bunge la kitaifa jioni ya leo ili kujitetea kutokana na yale mashtaka ambayo yanamkumba, mashtaka 11 ambayo yaliwashinikiza hawa wabunge waweze kumfanyia impeachment, bado ni kama hawa wabunge walikuwa wameamua, yani walikuwa wanangoja tu amalize ile hotuba yake na atoke pale kwenye bunge la kitaifa ili wapige kura ya kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo hata baada ya Rigathi Gachagua kuenda pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, ni kama haijaweza kusaidia jambo lolote. Wabunge wengi walikuwa wamefanya uamuzi ya kwamba watapiga yes kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua aweze kutolewa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa mtazamaji wangu, kwa wiki moja na nusu ijayo tutakuwa tunajua hatima ya Rigathi Gachagua na uongozi wake kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya siku mbili, spika wa bunge la kitaifa atakuwa anapeleka ile impeachment motion kwa spika wa bunge la seneti. Na baada ya ile ripoti kupelekwa kwenye bunge la seneti baada ya siku 7, sasa naye spika wa bunge la seneti Amason Kingi ndio atakuwa anafanya uamuzi pale kwenye bunge la seneti, na maseneta ndio watakuwa wanafanya uamuzi wa mwisho na hatima ya uongozi wa Rigathi Gachagua ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa Rigathi Gachagua ako na muda wa kutafuta evidence ya kuoneshana ya kwamba yale mashtaka 10 ambayo yanamkumba ni mashtaka ya uongo, kwa sababu kulingana na Rigathi Gachagua yeye amekuwa akikanusha yale mashtaka ambayo yanamkumba, ambayo yanawashinikiza wabunge waweze kumfanyia Rigathi Gachagua impeachment. Na kwa hivyo huu muda ambao ni wa siku 7, Rigathi Gachagua anastahili kujiandaa na evidence ya kutosha ili akaweze kuipeana pale kwenye bunge la seneti kujinasua na aendelee kubaki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua amekataa kuresign kabisa na yuko tayari kukabiliana na hii impeachment dhidi yake mpaka kwenye bunge la seneti, na tayari imetoka kwenye bunge la kitaifa na sasa inaelekea kwenye bunge la seneti. Ikitoka pale sasa, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua atakuwa ni kuelekea nyumbani. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini na kuomba usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ili huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.